Gai gai gai. Hii mmesikia, najua mjasikia. Imagine nini?
Let me warn you. Ndebwere Kasongo, mimi ndio nimekuwa na yeye zaidi ya nyinyi. Amekula mbuzi zangu akamaliza kwa nyumba, kuku amekula zikaisha, na mambo mengi amefanya huko.
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
Tumeweka pale bilioni 7 kujenga mambo ya bridge ama daraja ya Nithi Bridge, ndio watu wa Meru waweze kutembea wakiwa salama.
Mimi namuelewa sana, lakini uongo.
Mama yangu, game over.
Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Meru, mnasema tuendelee ama tuendelee?
Amekuangalia tu namna hiyo anakudanganya.
My Lord, I wonder.
Who is the owner of AI na ChatGPT? Who is the owner of AI na ChatGPT?
Ati aliongea na mwenye AI.
I had interaction with the owner of AI, artificial intelligence, and ChatGPT, whatever it's called.
Mama yangu, game over.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Sasa mimi kama Sifuna nikisimama niseme Ruto ni muongo, nimekosa heshima? Mtu muongo ni nini? Muongo.
Eh?
Mtu muongo ni nini? Muongo.
Sasa kuna mtu kwa comment section amesema ati guys, mko sure hata yeye aendagi home anajiwatch baadaye anacheka because what is that? Ati aliongea na mwenye AI.
Huyu mtu anatupima. Who is the owner of AI?
Lakini mtu yenu wako uongo. Hii mtu yenu Wakipsigis, hatujaona mtu iko uongo kama hii mtu. Ile mtu amekaribia kwetu ni ingine anaitwa Mwangi Kiunjuri. Ndio wanakaribiana na huyu Kasongo mambo ya uongo.
My Lord, I wonder.
Oh, yeah.
Breaking news Kenyans, yani rais wenyu amekuwa mtu wa kwanza kuongea na mwenye AI. Na hadi hata mimi sijui hamwezi niambia, ningekataa kuona Gen Z Badi akicheka mafanikio ya rais wenyu amepiga hatua siku za hivi karibuni. Singejua, nikaamua kuuliza AI iwapo kuna mtu yote kutoka Kenya ambaye ameongea na mwenye AI.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Gideon Moi, rudi tena toe Gallery of Lies ingine mpya. Juu sasa Nithi Bridge imepromisiwa upya. Lakini mimi naulizaga aje, rais, wewe hata mahali usikose tu kupromise. Uambie leo nimekuja kuabudu peke yake. Leo sina promises. Na hakuna mtu atakupiga viboko. Shida sasa unaharibia kutuambia promises zingine mpya.
In 6 months.
In 6 months' time, for the next 6 months, in the next 6 months, In the next 6 months.
and within 6 months. Kuanzia mwezi wa 6.
Aha. Gideon Moi, tengeneza kesho Monday tunangoja gallery ingine imezidi.
Tangu The Standard iambiwe you have 8 days in a week, do your worst. Jamaa wanaharibu. Ni kama kukanyaga ndani ya pilau na kiatu ya matope. Hey.
Usikire siku hizi ndio headlines zilifanya rais akatweet akilia bro. Cheki.
Kwanza kuna moja imeandikwa "Do not kill our sons." Nataka hiyo. Hiyo imenikai. Ona guys. Oh my goodness.
Huko chini.
Ruto's reality check. Still in office. Why?
Iko chini.
Same old promise.
The thing is like you've done.
Ndio betrayers ndio hawa. Lakini
Game over.
Ndio hii Albert Ojwang, guys.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Oh my God. Guy, ona hii. Ona hii the big con. Powerful. Ati powerful yet powerless. Cry for justice. Hii ndio imefanya mpaka akatweet. Akatweet akilia. Guy.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Vurugu 3 inafaa kuwa between those two Kale kingpins. Walimane. Walimane. Of course tunajua nani atalima mwingine. We all know who's the healthier one, mwenye atalima mwingine, but as in, alafu why is he trying so hard to write like President Trump? Why is he trying so hard? Like, angalia ile tweet ya jana, angalia pia leo. Anajaribu kusound kama Trump so much, yani. Because unajua, of course, diplomacy ilikataa, akituandikia very useless points zile za Dennis Itumbi. Sasa anaanza kuandika vile yeye anakuanga sasa very unhinged, sijui kutumia colons, semicolons, sijui kuweka space na type to four. Of course, it's to distract you. It's to distract you, mtaiongelea trend, trend. Msahau vitu zingine zinaendelea. Focus is to distract you.
Akatweet akilia. Guy. In 6 months. Ndio hii.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
The Standard Media is at it again. What are they saying this time? Yes, editors abduction. Hizi ni zile fake abductions kama ile ya ule jamaa Raphael Tuju. You remember Raphael Tuju alifake abduction, akaenda akajificha huko ndio serikali ionekane mbaya. This is now one of the acts. There is nothing you should trust that is coming from the Standard Media Group. Don't trust anything that is coming from the Standard. Hawa ni watu wa propaganda. This is a group that is spreading propaganda that is out to lie to Kenyans. Umejua Wakenya nyie hamkuwa mnajua, but those other people have been using propaganda to manipulate your heads. So hata kama unaweza wacha kusoma hii gazeti inaitwa Standard, wacha kuisoma. It is a useless magazine and who is behind it is Gideon Moi, ule mtoto wa Daniel Moi. Yes, yeye instead of kuenda kutafuta kiti achaguliwe kama baba yake Moi, yeye anatumia vitu ndogo ndogo kufanya nini? Kufanya wash wash yake.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Mama yangu, game over.
Amrijeshi anasema I will move Kenya from third world country to first world country before I die.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
It is possible.
Game ishaisha.
Pray for us, President William Ruto said. Kuna jamaa planning kuretire. Ati before he die. Si bro uko na one more year turudi kwa line. Kwani huyu jamaa saizi you are busy fixing the headlines. Unaongea kufix nation aje? Huyu jamaa planning kuwa retire, god damn it. Ni mbaya.
I have been telling you the plan of this UDA government that we have right now, including the president. Their plan or what they have in mind is to change the constitution of this country. And to change the constitution of this country, they want either to do away with the presidential term limits or extend the presidential term limits to 7 years and not 5. Na watu mmekuwa mkifikiria mimi niko jaba. But today, I'm going to post here a video of what happened today and what he himself said today. Ndio mjue. In case mutafanya mistake ya ku-re-elect Ruto as the president of this country in 2027, he is either going kutoa presidential term limits or to extend it by 2 years more, ndio zikuwe 7 years. I want you to listen to this video ndio ujue sikuwa naongea maneno ya upuzi ama haikuwa jaba. Listen to this.
To move Kenya from a third world country to a first world country before I die. It's possible. By the time I get to 90, Kenya should be a first world country.
Jesus.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
One time, one time, one time, one time, million times.
Kwa nini?
Kwa sababu maisha ni mbaya.
Rais William Ruto, wacha nikuambie, kama unagojea kina Kipchumba Murkomen wakutafutie kura, kina Oscar Sudi na kina wabunge wengine hapa, naona mdomo yao tu ni hapa, mdomo tu yao ni hapa, au hawezi wakakusaidia. Unajua wengine wanasema ati Riggy G hana usemi mlima, ati kwa sababu analinganisha na Moses Kuria yuko huko, sijui nani hawako huko.
Ambia jaribu akuje street. Yeye anajifanyanga ati oh, yeye ame take over. Yeye sasa ni kama tinga. Wewe ni tinga wapi? Tinga akiwa karibu 8 years alikuwa kwa barabara mbele na tear gas. Wewe hujawahi hata toka kwa nyumba yako, unaenda kujificha chini ya kitanda na unaambia Mama Dorcas angalia nje kama kuna mtu ametoka. Wewe ni mwanaume ya wapi?
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Kina Wamumbi kaeni na yeye. Kina Betty Maina kaeni na yeye. Kina Wamuratha kaeni na yeye. Kina sijui nani kaeni na hawa. Nyinyi wacheni niwaambie kitu moja. Mliona Wakikuyu usiku wamemulikwa na pikipiki wakiingia kwao. Nyinyi mliona Wakikuyu usiku wamemulikwa na pikipiki wakiingia geti ya kwao, hamuwajui eh? Hamuwajui.
Mliona pale mlimani Kasongo alikuwa amekuja, nikamwambia hii boma iko na mzee anaitwa Riggy G. Hapana lete kiherere hapa, hapana lete fitina hapa. Wewe kuja hapa polepole na heshima, hii boma iko na mzee. Nikamwangalia kwa macho kama ameketi, nikamwambia Kasongo, kwanza akachukua maji akakunywa. Sindio?
Mama yangu, game over.
Sindio? Si mliona? Huyu Kasongo nilimsomea, alikunywa maji chupa 16.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Oh yeah. Kasongo mbona wewe.
Nimekaa hivi nikaona waheshimiwa vile wanakuanga wamebeba raia kama kuku ama ng'ombe ama mbuzi. Halo, kwa sababu mbona wewe unapigia hesabu eti oh, sijui watu wa gani kabila fulani itanipatia kura. So inamaanisha watu wa hiyo kabila wao ni mafala tu, wanangojea sasa wewe kwa sababu ni wakwao. Eti sasa wapige kelele wakupatie kura, ama wewe uwafanye wapigie tuseme mheshimiwa fulani kura. Hiyo siasa ni ya ujinga. Hiyo siasa ni ya watu wa ushago, mafala. Alo, mtu mjanja hawezi tumia siasa hiyo ya kusema eti watu ni mang'ombe bana. Put policies mbele ya watu and respect the voter.
Na mimi nikushauri wewe, kwa sababu ni mtu ya nyumbani. Wewe Bwana Kanja unatumika vibaya. Your predecessor Japheth Koome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z, akatumia nguvu kuua watoto. Kelele ilipozidi akakuwa sacrifice, akaitwa na rais, akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kanja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike, kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwe andika barua uende wapi? It is up to you now to be a man and speak out.
Riggy G aliwarn IG Kanja mapema, akamwambia kitakuramba, tumika itakuramba.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha.
Ndio hii kimeanza kuramba IG Kanja, ndio hii. Rigathi Gachagua akikwambia kitu, chunguza ndani mzuri, kuna ukweli ndani. Rigathi huwa hadanganyi.
Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo.
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh. Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh.
Yaani mmefungua chiwawa,